Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu nchini Tanzania imeendelea hii leo ambapo Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali pingamizi lake alilowasilisha mnamo Septemba 8 mwaka huu, akihoji endapo mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhaini. Mwandishi wa BBC Frank Mavura alihudhuria mahakamani hapo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema leo Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam imetupilia mbali mapingamizi yote yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu katika kesi ya uhaini inayomkabili. Akizungumza baada ya uamuzi huo, makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amesema kuwa chama hicho kinapitia katika changamoto nyingi, lakini kimejidhatiti kutorudi nyuma katika kudai haki na kulinda demokrasia nchini.
Kwa sababu hizi zinatusababisha wanachadema tupambane zaidi kuondoa huu mfumo mbovu ambao unaathiri watu wengi sana. Tunataka kupambana zaidi sasa kuelekea kwenye katiba ili tubadilishe mfumo wa upatikanaji wa majaji, tuwe na majaji huru ambao wanaweza kuamua mambo bila pressure. Majaji huru, mahakama huru, vyombo vya dola huru, polisi inaweza kujisimamia. Upate nafasi based on merit, uwezo wako. Na hayo ndio mapambano tunayoelekea huko mbele, mapambano ya katiba mpya, na tutashinda. Nimeona mtu mmoja wa serikali anasema, sijui kuna watu wanaleta picha sijui zinaonekana Nepal na nchi nyingine. Watu wanafikia pale walipofikia vijana wa Nepal baada ya kuona haki haitendeki mahakamani, haki haitendeki polisi, wananchi wanachukua hatua kwa sababu wao ndio wenye nguvu zaidi kuliko watu, kuliko mahakama, kuliko kila kitu.
Hao waliojificha kwenye kivuli na kuyaratibu haya mambo, ipo siku wataaibika sana. Kwa hiyo kaka yangu Tundu Lissu, yana mwisho haya, yana mwisho haya na yatafika mwisho na mambo yataendelea.
Katika hali isiyotarajiwa nje ya mahakama kulitokea mvutano mkubwa kati ya wanachama wa Chadema na jeshi la polisi, hali iliyozua taharuki kwa muda. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani alitoa ufafanuzi kuhusu tukio hilo.
Baadhi ya maafisa wa maaskari wamemshambulia na kumdhuru akiwa ndani ya viunga vya mahakama mwenyekiti wetu wa BAVICHA Mheshimiwa Deogratius Mahinyila, lakini vile vile ni wakili wa Mahakama Kuu ambaye hapa ni afisa wa mahakama, lakini tatu vile vile ana cheo chake na ni kiongozi wa kitaifa wa Chadema ambaye ni mwenyekiti wa vijana na mjumbe wa kamati kuu wa Chadema. Chadema hawajawahi kuwa na shida na kuhudhuria kesi hii wala kuchochea vurugu au kusababisha vurugu mahakamani. Kwa hiyo tunalaani kwa kitendo cha asubuhi kilichotokea na baadhi ya wanachama wetu ambao wamekamatwa nje ya viunga vya mahakama. Tunalitaka jeshi la polisi kuachia wale wote waliokamatwa wakiwa kwenye kesi ya kufuatilia mwenyekiti wetu na shauri la kuendelea mahakamani.
Mwenyekiti ameweza kuonyesha kasoro au upungufu mkubwa katika ile hati ya mashtaka na taarifa iliyopo, ikiwepo yale maneno ambayo aliyasema tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, na amewasilisha hoja kwamba yale ambayo aliyasema si kosa la uhaini katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, si kosa lolote katika ambalo linaweza kufanya akashtakiwa kwa kosa lingine lolote lile hapa Tanzania.
Kesi hiyo inaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ambapo hatua ya kusomewa mashtaka imefanyika. Hata hivyo, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi hapo tarehe 16 Septemba 2025, kesho saa 3 asubuhi. Frank Mavura, BBC, Dar es Salaam.
Huku hayo yakijiri, chama cha ACT Wazalendo kimesema uamuzi wa Tume ya Uchaguzi ya Tanzania wa kumwengua mgombea wake wa kiti cha urais Luhaga Joelson Mpina haukuzingatia misingi ya sheria, hivyo chama hicho hakikutendewa haki. Mapema hii leo tume ilitangaza kumwondoa Mpina katika kugombea kiti cha urais baada ya kukubaliana na pingamizi lililopelekwa kwa tume hiyo na mwanasheria mkuu wa serikali akidai kwamba Mpina hana sifa ya kugombea urais. Hatua hiyo inakuja zikiwa zimepita siku 4 tu baada ya Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma kutoa uamuzi wa kumrudisha Mpina katika kinyang'anyiro cha urais baada ya kuwa amezuiliwa kurudisha fomu na tume.
Sasa ili kupata uchambuzi zaidi wa kigingi hiki kipya alichokutana nacho Mpina, nimezungumza na mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Fulgence Massawe, na kwanza nimemuuliza anatafsiri vipi danadana hizi za vipingamizi anavyokutana navyo Mpina.
Kutokuwa na mgombea huru ndio anapelekea yote, kwa sababu mgogoro unaanzia kwenye uhalali wa wanachama wake wa ACT Wazalendo ambao ndio chama kimemfadhili katika kugombea nafasi ya urais, na mapingamizi yake yametokana na namna alivyopata ufadhili na kwamba wanaamini kwamba taratibu za ndani ya chama zilikiukwa, na msajili wa vyama vya siasa alishatolea maamuzi, na chini ya maamuzi hayo kati ya wale wanaotakiwa kumwekea mapingamizi wenye sifa ya kisheria kumwekea mapingamizi mgombea urais ambaye ni mgombea mwingine, msajili wa vyama vya siasa au mwanasheria mkuu wa serikali ndiye ametumia yale maamuzi ya msajili kumwekea pingamizi, na tume imekubaliana na mapingamizi.
Na kuna tofauti gani sasa ya kisheria kati ya kile Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma iliamua hivi karibuni na pingamizi jipya alilowekewa Mpina na mwanasheria mkuu wa serikali?
Nadhani litakanganya wananchi sana kwenye hilo. Maamuzi yaliyotolewa na mahakama yalikuwa ni tume huru ya uchaguzi ipokee fomu ya Mpina. Lakini kupokea fomu ya Mpina haimaanishi kwamba wataacha kupata mchakato wa ndani, kwa sababu kwa mujibu wa sheria unapopokea fomu ya mgombea lazima uiweke hadharani kwa ajili ya wale ambao wenye sifa kisheria kuweka mapingamizi. Kwa hiyo wametii amri ya mahakama kwamba wapokee fomu ya Mpina na wameweka hadharani na mapingamizi yamewekwa, na kati ya mapingamizi matatu yaliyowekewa naona moja limefanikiwa. Kwa hiyo sio kana kwamba inapingana na amri ya mahakama. Hapana, amri ya mahakama ilikuwa inasema kwa tume kuacha kupokea fomu ya Mpina ilikuwa imekiuka katiba. Maana katiba inasema kwamba tume huru ya uchaguzi haitapokea maelekezo kwa mtu yeyote. Kwa hiyo mahakama ndio ikasema imekiuka katiba, ipokee fomu ya Mpina, na alipopokea sasa ikafuata taratibu za ndani ambazo ni taratibu za uteuzi na mapingamizi. Kwa hiyo ndio mapingamizi ya kutolewa uamuzi ambao umetufikisha watu.
Na kisheria inawezekanaje Mahakama Kuu ikaamua Mpina arudishwe, lakini bado yakaja mapingamizi mapya juu ya uamuzi wa Mahakama Kuu?
Ni mazingira mawili tofauti. Mazingira ya awali yalikuwa ni tume iliamua kutokana na barua ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa sasa hivi ni utaratibu wa kawaida wa ule wa uteuzi pamoja na mwenendo mzima wa uchaguzi kwamba tume lazima iweke fomu hadharani, watu waweke mapingamizi. Na kwa bahati mbaya sasa, kwa kusoma ile kifungu cha 37(6) cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani kinasema kwamba uamuzi wa tume ni wa mwisho, na maana kwa mazingira haya uamuzi kama sio uamuzi ambao unaweza kwenda mahakamani. Kwa hiyo kilichopelekwa mahakamani awali ni tofauti kabisa na kilichofanyika. Maamuzi yanayofanyika chini ya kifungu cha 37 hicho cha sheria ya uchaguzi ya sasa hivi hayawezi kupingwa kwenye mahakama wala chombo chochote, kama kifungu chenyewe kinavyosema kwenye kifungu kidogo cha 6 kinachosema uamuzi wa tume ni wa mwisho na hauwezi kupingwa kwenye mahakama yoyote.
Na je, unaona ACT Wazalendo na Mpina mwenyewe wana nafasi gani ya kisheria kuendelea mbele kutoka hapa walipo hivi sasa?
Kwa bahati mbaya sidhani kama kuna nafasi, labda wajaribu bahati yao, kwa sababu kifungu hicho hicho kama nilivyosema awali, kifungu cha 37(6) kinasema maamuzi ya tume ni ya mwisho, na ukiangalia taratibu za uchaguzi kwamba utaratibu wa kuchukua fomu na kurejesha umeshapita, kwamba uchaguzi unaenda kwa awamu maalum, awamu hiyo imeshapita. Kwa hiyo kama uamuzi wenyewe huwezi kwenda kupinga mahakamani na kama nafasi ya kutafuta mgombea mwingine imeshapita, nafikiri itakuwa ndio umefikia ukomo. Na hii ndio sehemu ya ile michakato tunasema kwamba sheria zetu za uchaguzi bado zinakuwa na changamoto kubwa sana.